Bwana HTM TV inakuletea pia simulizi yote kabisa kuhusiana na ujumbe ambao ameuandika Oscar Oscar kuhusiana na mechi kati ya klabu ya soka ya Azam pamoja na Simba, mchezo ambao tumeushuhudia, lakini haya ni manjonjo tu, ujumbe fulani fulani ambao utakufurahisha pengine ama utapokea vyovyote iwavyo, lakini sisi kazi yetu ni kusimulia tu kile ambacho kimeandikwa na wachambuzi na watu wengine pia mashuhuri pamoja na vitu vingine ambavyo vinahusu wachezaji hapa Tanzania. Soka letu pia lazima liwe soka fulani vibora kabisa. Ya so bora lazima uende kwenye maneno yenyewe, ujumbe mzito ambao umeandikwa na huyu jamaa Oscar Oscar. Ujumbe wa kwanza umeandikwa kwamba baada ya kushuhudia mechi za Mazingaombwe jana, sasa ni muda wa kushuhudia mechi halisi kwa Mkapa. Unaweza ukafikiria vitu gani kuhusiana na huu ujumbe ambao umeandikwa Oscar Oscar, kwamba mechi za Mazingaombwe nyingi sana, Mazingaombwe aka ni kiini macho. Sasa Oscar Oscar anataka tusubiri mechi halisi pale kwa Mkapa. Ni mechi zipi? Tunasubiri pia na kuona. Huu ni ujumbe wa kwanza kutoka kwake. Mwingine ameandika kwani Azam FC mmefikia nini hapo golini jamani? Mmefukia nini hapo golini? Anauliza hivyo kwamba kuhusiana na kufukia. Baada ile michomo nini ambayo ilikuwa inapigwa nini, naona ngoma ngumu yenye vitu haviendi. Akawa anauliza kwamba pengine Azam kuna kitu ambacho mmekiweka hapo golini. Ndio maana pia magoli yaingii bwana, mashuti yani zile shot on targets zinafeli. Sawa bwana, ujumbe mwingine ambao ameandika kuhusiana na mchezo kati ya Simba na Azam, andika kwamba hatimaye mechi ya wabunge na mabalozi imemalizika kwa Mkapa. Wabunge wameibuka na ushindi wa magoli 2-1. Sawa bwana, wabunge ndio wameibuka washindi. Wabunge na kina nani? Tunajiuliza pia. Mabalozi na kina nani? Tunajiuliza pia. Lakini hiki ambacho nakisimulia kuhusiana na ambacho amekiandika Oscar Oscar kina uhusiano moja kwa moja na mchezo kati ya Simba na Azam. Tafakari. Kingine ambacho ametuandikia, ametuachia hapa ni kwamba ameandika Oscar Oscar tena jumbe mwingine huu, naona mtu na dada yake walikuwa wanapika chapati leo kwa Mkapa Stadium. Umeelewa vizuri, mtu na dada yake wanapika chapati. Umeelewa vizuri eh? Unaelewa nini? Kwamba pengine kuna uhusiano wote kati ya Azam pamoja na Simba, pengine mtu na dada yake mpaka kufikia Oscar anafikiria kuandika ujumbe huu. I don't know man, sijui. Huyu ni Osman Sako, akienda PSG anaanza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. PSG ambaye anachezea Messi, rafiki yangu. Unaelewa vizuri eh? Messi yule ambaye anatoka kule nchini Argentina anacheza pale PSG. Sasa jamaa anatudhihirishia kwamba Pape Sakho akienda pale namba moja kwa moja. Sawa bwana. Mwingine ambaye ametuandikia Oscar Oscar, Simba msimu huu amesajili vizuri sana, kinachofanya tuone hawako sawa ni ubora wa Yanga. Ameandika pia ujumbe mwingine, mzee wa Kaliua, baba mzungu Oscar Oscar, na mtindo wake ule wa unywaji kama kawaida. Linki nyingine ni kwamba kile kiwango kilichoonekana jana kwa Mkapa ni sawa na kutazama mechi ya waliooa na wasiooa. Umeelewa vizuri eh? Unaweza ukatafakari kwamba da, ilikuwaje bwana kati ya wasiooa na wale ambao wameoa tayari, kwamba hii ilikuwa ni mechi yao ambayo inawahusu wao, rafiki yangu. Hizi ni linki tu chache. Nimalize na hii hapa nyingine ambayo amemaliza nao Oscar Oscar, amemaliza kwamba kama wewe ni shabiki wa Simba kama yeye ama kama mimi na unaamini tunakwenda kutoa ubingwa kwa mara ya 5 mfululizo, andika nguvu moja. Oscar Oscar kwenye duka moja la nguo, duka kubwa kabisa hapo, Tabasamu liko hapo, maisha yanaendelea kama kawa. Hii hapo ni HTM TV. Tumefurahishwa kabisa na ujumbe, umepokea ujumbe wa Oscar Oscar. Utafurahi mwenyewe ama utapokea vipi? Hiyo ni juu yako, sisi tunawasilisha tu.